Guys, hapa sasa tunaanza kuzungumza kuhusiana na ishu ya Nandy pamoja na Fahyma. Watu wamemjaji sana Fahyma kulingana na vazi ambalo alikuwa amelivaa jana. Sasa leo tunaangalia kati ya Fahyma pamoja na Nandy, nani ambaye vazi lilimtoa, lakini pia kati ya Fahyma na Nandy ni nani ambaye amezingua kwenye vazi, yani kama vile halikuwa comfortable kati ya wawili hawa. Kama ambavyo tunazidi kuenjoy hapo kwenye screen, tunamuona Fahyma lakini pia tunamuona na Nandy. Upande mmoja ni Fahyma, upande mwingine ni Nandy, na wote hao wamevaa vazi moja, yani hiyo casual official ni vazi moja, yani muonekano ni mmoja, lakini ni rangi tu hapo ndio inatofautiana. So it's like watu wengi wakaanza kuuliza sasa, nani ambaye katika casual yake ametokelezea na nani ambaye hajatokelezea, yani nani ambaye amepatia kwenye casual hiyo na nani ambaye hajapatia. Yani kama vile casual haijamkae, amekuwa uncomfortable, lakini pia amejianika sana. Unajua wote hao wamevaa casual ambayo wameacha vifua wazi kwa mbele. Sasa kuna ambaye amevaa iko right, kuna ambaye amevaa amekosea, ama naweza nikasema kwamba labda ni fundi amemkosea. Lakini kiukweli katika hizo changamoto zote ambazo tumeziona kati ya Fahyma pamoja na Nandy, kuna mmoja wao amepatia kabisa. Sasa Fahyma jana amezungumza mambo mengi sana. Fahyma tunajua huwa anapenda sana kutamba, yani huwa anazungumza sana kiukweli, na jana amejipatia uambasada wa Galmore. Tunajua hii ni moja kati ya kampuni inayosambaza mafuta kwa ajili ya ngozi na mwili wako kwa ujumla. So sasa hivi yeye hapo ni balozi mpya wa Grandmore, na watu wengi wakaanza kujiuliza it's like yani Fahyma anapata uambasada sana. Yes, ni kweli anapata, na madili sasa hivi yanamfuata sana. Amepata uambasada wa kutosha, si kidogo kidogo, ni sana. Lakini hii nguo ambayo alikuwa ameivaa jana Fahyma bana, watu wengi wamezungumza, wamesema kabisa kwamba kwanza haikumweka comfortable. Watu wengi wamemjudge wakasema amejidhalilisha, hakuwa comfortable, lakini pia amejianika sana katika sehemu yake ya kifua, yani kwenye maziwa yake amejianika sana, tofauti na Nandy. Nandy ni kweli kabisa kwamba naye pia alishawahi kuvaa hiyo casual ya namna hiyo hapo, lakini yeye kidogo alikuwa comfortable kwenye maziwa walimpatia kwa sababu iliweza kumkava vizuri, ikaacha tu kawazi fulani ka kawaida normal. Lakini sasa yeye hapo Fahyma watu wamemjudge kwa sababu kwanza alikuwa yuko uncomfortable, alikuwa hajiamini, kila akitembea dakika mbili lazima atengenezee sehemu ya kifua, means kwamba ilikuwa imemwacha open sana na chuchu zilikuwa ziko wazi. So hiyo ni moja kati ya jambo ambalo watu wengi walizungumza jana, na wakisema kabisa mtu ambaye kazo yake ilikuwa imemuendea vizuri na imemkaa vizuri alikuwa ni Nandy. Lakini kwa upande wa Fahyma tunamzungumzia mama wa mtoto wake, tunamzungumzia mtoto wake wa kiume Dylan Day, ambaye pia watu wengi sana wanazungumza na kusema kwamba huyu amemdhalilisha tu Rayvanny, Fahyma kamdhalilisha Rayvanny, hiyo nguo alikuwa ameivaa ameacha sana kifua wazi, yeye mwenyewe anashindwa kujiamini kwa nini alivaa hiyo nguo. Basi watu jana walimjaji sana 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 sana, watu walizungumza sana siku ya jana, kila mtu alikuwa yuko upande wa Nandy, wakiona Nandy ndiye ambaye alivaa vizuri na kazi yake ilimwendea vizuri, alijua kuvaa vizuri, akuonyesha chuchu. Lakini kwa upande wa Fahyma watu wengi walimuandama cause Fahyma bana, yeye alionyesha chuchu kiukweli ile siku ya jana. Kwanza hakuwa comfortable. Unajua raha especially unaenda kwenye press conference alafu unaenda kufanya press alafu hujiamini, nguo inakufanya unashindwa kuwa comfortable. Hiyo ni moja kati ya jambo ambalo huwa linawakera sana watu wengi, na watu wengi walimjia juu, lakini wengine wakasema maybe alikuwa anajua na akaamua tu kwenda hivyo ili kutengeneza attention, lakini sidhani bana. Ingekuta alikuwa anajua basi angejiachia, asingejali. Lakini Fahyma ni dhahiri kabisa yeye mwenyewe hakudhani wala hakujua kama hiyo nguo inaweza ikaamua kumwaibisha na kumkataa at the end of the point. Na tukumbuke ilikuwa ni last point, yani haina namna tena ya kufanya. Lakini ndo hivyo, yeye bana jana amezungumza vitu vingi sana. Hacha ile kuzungumza na kuweka wazi vitu vingi, kwa mfano issue ya yeye kufunga ndoa na Rayvanny, akawa anadai kwamba sio muda mrefu sana atafunga naye ndoa, kwa hiyo ndoa iko mbioni. Lakini pia akaanza kusema yeye anatumia masaa zaidi kuoga tu, hata akikaa kwenye kioo anakaa masaa 4. So amesema kama Anaisha anatakiwa kuifanya saa 4 bana, huwa yeye anaamka saa 11, then hiyo saa 11 anajiandaa, anafanya issue zake chapchapu. Kwanza kuoga lazima akae bafuni lisaa na nusu, na akasema pia kwenye kioo anakaa masaa 2. So ukipiga hapo ukiapproximate kwa haraka haraka unapata masaa 3.5. So Fahyma amesema kabisa kwamba yeye bana huwa anaspendi sana muda wake kwenye ngozi yake, lakini pia na kuoga. Sasa jana watu wamemwandama sana, especially kuhusiana na yeye kutokuwa comfortable na ile nguo yake. Wakasema jamani, hata hajaolewa hata hana ndoa anajianika hivyo hivi. Kati ya mwanamke ambaye anayo ndoa na ambaye hana, yupi ambaye huwa anatakiwa kujianika, kuacha chuchu wazi, kuacha baadhi ya sehemu zake za mwili? Mimi huwa naona bana hamna hata mmoja ambaye anastahili kuacha sehemu zake uchi, yani za mwili, za viungo vyake vya mwili. Sidhani kama kuna ambaye hata mmoja anatakiwa. Lakini ndio hivyo watu wakajaji na kusema at least Nandy anayo ndoa na Billnass at least anajua mke wake ni star, ni msanii, ni maarufu lakini sasa yeye kwa Fahyma naye ni maarufu jamani, ni socialites, ni mrembo, tunajua ni stylish, huyu ni mwanamitindo, lakini pia ni designer. Kwa hiyo naye pia hana style kabisa kuenjoy na anatakiwa pia vile vile atengeneze attention. Mimi naona jana bana Fahyma sidhani kama ni alikosea. Mimi naona ni aliamua tu kutengeneza attention ili headline ipatikane, watu waweze kumsikiliza, kumfuatilia, kuconcentrate, kuanza kujiuliza ilikuwaje, kwa nini alivaa vile. Sasa pale katika kuconcentrate na kuanza kufuatilia kuhusiana na issue why Fahyma alivaa vile na kujiuliza maswali mengi, hapo hapo ndo utajua na utaelewa kabisa ni kitu gani ambacho Fahyma alikidhamiria, kwa sababu utataka kupata ile attention, kwa nini hakuwa comfortable, kwani hiyo nguo ambayo alivaa kaacha chuchu wazi ni nguo gani? So ukianza kufuatilia hapo hapo utakutana na hilo tangazo la Gramo na utaelewa sasa kwamba yeye attention yake haswa ilikuwa ni ipi. Though ametia aibu sana, watu wengi wanamjaji na kusema kwamba akiwa mama wa mtoto mmoja na mtoto wake anakuwa, na pia akiwa anatarajia kufunga ndoa awe mke wa mtu, na pia tukiangalia ni mtoto wa shehe tena mtoto wa Kiislamu, asingetakiwa kabisa kuvaa hivyo, kuacha maungo yake wazi. Watu wengi wamezungumza na wamefunguka kuweka wazi hayo, though hata na yeye alizungumza mambo mengi, lakini pia ilionekana hata na yeye hakuwa comfortable kabisa na hilo vazi lake. Jamani, mimi sijui ni kwa nini, ila watu wengi wamezungumza na kusema kwamba Fahyma siku hizi ni hatari, lakini ni kawaida yake. By the way, huwa anapenda sana kuvaa uchi. Hajaanza jana, hajaanza juzi, yani always huwa tunamuona hivyo tu, anapendaga kuvaa uchi uchi mwenyewe ndio anaridhika, anaona yuko comfortable according kwa yeye hapo ambapo siku hizi anatuvalia sana uchi, si ndo kutafuta umaarufu, lakini ndo style yake mpya alokuja naye ya life yake.